Wow, asante sana, karibu sana tena. Tunaendelea na muda huu tunaingia tena sehemu nyingine. Naamini umebarikiwa kutoka kwenye kipindi kilichopita, tulikuwa na hao waimbaji na umebarikiwa nao hawa ndugu zetu wa SDA Kapiri Point kutoka hapa jijini Mwanza. Tumekuwa na mahojiano nao, lakini pia umeshiriki pamoja nasi kwa ajili ya maswali na kuwatia moyo na kuwapa pongezi. Lakini tena muda huu tuko na mtumishi wa Mungu mwingine katika kipindi chetu hiki cha pili kinaitwa Yaliyojiri Makanisani. Leo katika Yaliyojiri Makanisani tuko na mtumishi wa Mungu kutoka kanisa la New Vine Church. Yeye amekuja kutuambia huko New Vine Church kuna nini na kuna mambo gani, na tutakuwa na maswali ya kumuuliza na mahojiano mbalimbali. Lakini pia na wewe ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa kipindi hiki, tafadhali sana naomba pia ushirikiane pamoja na mimi kama una swali, una jambo lolote kuhusu mtumishi huyu ambaye tuko naye hapa pamoja na New Vine Church, pengine unaifahamu kwa sababu nimezungumza naye kidogo kabla tujafika hapa kwamba kanisa hili liko maeneo mbalimbali hapa Tanzania, kwa pengine unalifahamu. Kwa hiyo karibu sana uwe pamoja nasi tunapoanza na mtumishi wa Mungu hapa mpaka tutakapomaliza. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Nashukuru sana.
Amen, amen.
Naam.
Mungu akubariki sana.
Amina.
Karibu sana kwa kipindi hiki.
Nashukuru sana.
Labda kabla tujaendelea zaidi, ningependa umshukuru Mungu alafu tutaendelea. Karibu sana.
Okay. Wacha tumshukuru Mungu.
Amen.
Mungu wetu tunakushukuru. Asante kwa uaminifu wako kwenye maisha yetu. Na asante kwa ajili ya kila anayetutazama na anayetusikia pahali popote alipo. Tunakushukuru kwa kutupatia siku nzuri ya leo, siku njema ambayo umeifanya. Nakabidhi mahojiano haya mikononi mwako, ya kwamba uwe pamoja na sisi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Na kila atakayesikia kutoka kwetu, maneno tutakayoongea yakawe ya mguso kwenye maisha yake, katika jina la Yesu. Amen.
Amen. Wow. Pastor, labda kabla tujaendelea sana ungetuambia unaitwa nani?
Ndio.
Na karibu kujitambulishe.
Kwa utambulisho wangu naitwa Mchungaji Regnas Jafet. Ni mchungaji mkazi kanisa la New Vine Gloryland ambalo lipo Nyanembe, Buhongwa.
Okay.
Yeah.
Mtu ambaye ni kwa mara ya kwanza anasikia New Vine Gloryland Church. Unaweza ukaelezea ni kitu gani hiki New Vine Gloryland Church? Ni mtu ambaye unamuelezea sasa ili kanisa kwa mara ya kwanza, unaweza ukamuelezea kwa namna gani New Vine Church?
Ndio. Okay. Yeah, New Vine Church ni kanisa la Kipentecost ambalo maono yake ni kuinua kizazi cha kiungu kitakacholeta mguso, mabadiliko na matokeo chanya kwa ajili ya mtu, jamii pamoja na taifa kwa ujumla.
Okay.
Hayo ndo maono na ndo mwito mkuu wa kanisa la New Vine.
New Vine Church.
Ndio. Naam.
New Vine Church ni kanisa, umesema ni kanisa la Kikristo na la Kipentecost maana yake.
Yeah, ndio.
Na pengine kanisa hili lilianza lini?
Kanisa hili limeanza 2012. Naam.
Ndio.
Hivi tunavyoongea sasa ni mwaka wa 11 tangu kanisa hili limeanza.
Mwaka wa 11.
Naam. Na mwanzilishi wake ambaye Mungu alimuita kuanzisha maono anaitwa Askofu Goodluck Kyala.
Okay.
Ndio.
Na New Vine Church mna maono gani sasa kwa maana ya kama kanisa, what is your vision?
Kama nilivyotangulia kusema ya kwamba kanisa hili maono yake ni kuinua kizazi cha kiungu kitakacholeta mguso chanya kwa jamii, taifa pamoja na ulimwengu wote.
Okay.
Na naposema hivyo mapana yake ni nini? Tunatamani ya kwamba kupitia huduma hii wainuke wacha Mungu watakaomwabudu Mungu katika roho na kweli. Wainuke watu ambao watakuwa na matokeo na mguso chanya. Ni watu wa kiungu ambao wana matokeo na mguso chanya kwenye nyanja mbalimbali za kimaisha. Na ukiwa New Vine Church, moja ya kitu ambacho tunatumia kuwafikisha watu huko, tunahubiri injili inaitwa Injili Kamili. Wengine wanaita holistic gospel. Injili ambayo inagusa roho ya mtu. Mwisho wa siku tunatamani mtu afike mbinguni. Vile vile hatuishi tu kugusa roho yako, tunatamani kuwafundisha watu pia katika nyanja mbalimbali za kimaisha, mfano maeneo ya uongozi, mambo ya kifamilia, mambo ya kibiashara, utumishi na vitu vingine.
Okay.
Ndio.
Wow, asante sana kwa maono hayo.
Naam.
Na labda makao makuu na labda mmefikia wapi kwa maana ya kupanua huduma kwa maana ya Tanzania na hata labda nje?
Okay.
Mm.
Makao makuu ni hapa Mwanza, headquarter ni hapa Mwanza, kanisa ambalo ni ndo Gloryland, New Vine Church Gloryland.
Mm. Mm. Mm.
Tuko Mwanza, kama nilivyotangulia kusema tupo Nyanembe Buhongwa, na tunamshukuru Mungu ndani ya hiki kipindi cha miaka 11 kanisa hili Mungu amelikuza kwa namna yake.
Mm.
Sasa hivi tuna matawi mikoa mbalimbali. Tuna kanisa la New Vine Dodoma, tuna kanisa la New Vine Morogoro, tuna kanisa la New Vine Kisesa hapa Mwanza.
Mm. Okay.
Hapa Mwanza vile vile lipo kanisa lingine New Vine Church Usagara.
Mm.
Tuna New Vine Church Arusha na tuna New Vine Church Geita.
Mm. Okay.
Ndio.
Wow. Asante sana, nimefurahi kusikia hayo. Labda niulize sasa, kanisa lina mambo mengi na kama ulivyoelezea kwamba linahusisha pia masuala ya kiroho, ndo lengo, kwa sababu lengo ni kupeleka watu mbinguni kwenye uzima wa milele.
Naam. Kabisa.
Lakini tukiwa tunaishi pia kuna maisha, kwa lazima pia hizo nyanza kama ulivyoelezea mnagusa vitu kama hivyo.
Yeah. Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Sasa swali langu linakuja kwa jamii inayotuzunguka, kwa sababu mimi naamini injili si tu kuhubiri, hata wakati mwingine kwa kufanya jambo katika jamii inaweza kuwa ni sehemu ya kuhubiri injili.
Naam.
Nyinyi mna malengo au mna maono gani kuhusu kugusa jamii inayowazunguka?
Okay. Kwenye mipango ya huduma vipo vitu mbalimbali, na kwa kadiri ya muda unavyoenda, tunatamani kuwa sehemu ya jamii, ya kwamba tuanzishe vitu ambavyo vitagusa jamii.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo muda unavyokuja, tutafika hicho kiwango ambacho pengine tutakuwa na shule kwa ajili ya kugusa mahitaji ya watu wengine, na tutakuwa na vitu vingine kugusa huduma za kijamii.
Mm. Mm. Mm.
Yeah. Na mpaka sasa hivi jamii tunaigusa.
Mm.
Jamii tunaigusa. Mfano hii tu hali ya kuinua wacha Mungu, hali ya kuinua kizazi cha kiungu, wakienda wakatoka wakaenda kufanya matokeo, kuna sehemu tumeigusa jamii.
Mm. Mm. Okay.
Ndio.
Hapo nimepata swali kidogo kwamba mnainua kizazi cha kiungu. Kizazi hiki cha kiungu kinakuwa ni kitu gani hiki?
Okay.
Mm.
Wote tunajua tumeumbwa na Mungu.
Mm-hmm.
Na ni muhimu kama mwito ambavyo nimetangulia kusema kwamba maono ya kanisa hili ni kuinua hicho kizazi cha kiungu ambacho kitaleta mguso chanya kwa jamii pamoja na ulimwengu kwa ujumla.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo kutokea kwenye kitabu cha Yoeli 2, utaona sifa za hicho kizazi.
Mm.
Na hicho kizazi ni kizazi cha namna gani? Ni kizazi ambacho kwanza ni kizazi mguso ambacho kinaleta mguso. Mfano sisi ni watu wa namna gani? Sisi ni watu ambao tunajiita ni chumvi ya ulimwengu.
Mm.
Na unajua kazi ya chumvi, chumvi na kazi ya uhifadhi, chumvi na kazi ya kuleta ladha.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hicho kizazi kinachoinuka kupitia haya maono, maanake ni kizazi ambacho kitahusika kuwahifadhi watu wengine.
Mm. Mm.
Ni kizazi ambacho kitahusika kuleta ladha mahala ambapo hapana ladha kwenye jamii.
Mm. Mm.
Sisi ni nuru ya ulimwengu.
Mm.
Tunatamani pale ambapo pana giza, walau kutokea kwenye kizazi cha kiungu ambacho kimeinuka, kitoke kiangaze, ili watu waweze kuona na waondoke katika hilo giza.
Mm. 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 Amen.
Amen.
Asante sana. Kama kanisa tunajua kwamba tunatarajia kurudi kwa Yesu Kristo kwa mara ya pili, na kila muumini nafikiri hili analifahamu.
Naam.
Mnaliandaeje kanisa kwa ajili ya kupokea uzima wa milele?
Lengo la kanisa kwanza ni muhimu tukarudi kwenye msingi ya kwamba kitu cha kwanza cha jambo la msingi la uwepo wa kanisa ni kanisa lije ili liwafikie watu wengine kwa habari njema na kwa habari ya kupokea uzima milele.
Mm. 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 Mm-hmm. Mm-hmm. Mm. Mm.
Na tunaona kwenye maandiko ya kwamba aliaminie jina la Kristo, huyu ataupokea uzima wa milele.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo kama kanisa tunatoka kuwafikishia watu habari njema ya kwamba waamini hizi habari na wamwamini Kristo ambaye ndiye njia ya kweli ya uzima wa milele, ya kwamba ili waweze kupata huo uzima.
Mm. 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 Mm.
Yeah, ndo focus.
Okay, asante. Umezungumza kuhusu kwamba mnatengeneza kizazi cha kiungu. Jina limenigusa sana hili kwamba kizazi cha kiungu.
Naam.
Tuko kwenye dunia fulani hivi ambayo Niseme tu kwa uhalisia ina mambo mengi kwa sasa, hasa kwenye makanisani kwetu huku vurugu zimekuwa nyingi sana.
Naam. Yeah. Naam.
Kama kanisa mmejipanga vipi kukabiliana na fujo iliyoko ndani ya kanisa? Kwa sababu tumeona vitu vingi vinatokea, unasikia hili limetokea hivi, ni ngumu kusema mengine, lakini unakuta mchungaji fulani kafanya hivi, nini fanya hivi, yani visa vya ajabu ajabu katika makanisa yetu vinakuwa vinatokea.
Ndio.
Nabii fulani, mtumishi fulani, mchungaji fulani. Nyinyi kama kanisa la New Divine Church, New Vine Church, mmejipanga nini?
New Vine. Ndio.
Mmejipanga vipi ili kudhibiti vitu kama hivi?
Jinsi ambavyo tumejipanga katika hili, kwanza kama kanisa sisi binafsi, sisi watumishi ambao Mungu ametuamini kukaa katika hayo maono, tunapaswa kuwa kielelezo ya kwamba kutokea kwetu watu wajifunze ya kwamba ni namna gani tunapaswa kuenenda. Na mtu wa Mungu, nisikudanganye, hizi sarakasi zinatokea mtu akitoka kwenye kile ambacho Mungu kamuita. Ni aidha hajaitwa ama ni aidha alijiita, lakini kama kikaa kwenye kile ambacho Mungu amemuita kukifanya, hatutasikia hizi sarakasi na vurugu vurugu zinazoendelea makanisani. Kwa hiyo kinachotupeleka huko, wakati mwingine watu huenda kwa tamaa zao, kwa tamaa zao na kwa nia zao na kwa matakwa yao wenyewe, ndo unakuta hayo mambo yametokea na machafuko mbalimbali kwenye hili kanisa. Kwa hiyo ili tuondokane na hilo kama kanisa la Kristo, naongelea kanisa halisi. Kanisa halisi la Kristo ni mtu kabaki katika ule mwito mkuu ambao Mungu ametoa kwa huduma fulani ya kwamba mkazo wetu ni hivi na hivi na hivi na hivi, njia yetu ni hii na hii na hii na hii na hii. Yeah, nafikiri ndio itakuwa suluhisho katika.
Okay, asante sana. Ngoja tuangalie kidogo hapa maoni ya watazamaji wetu hapa na wenyewe wanachangia hapa kidogo. Lakini pia niwakaribishe, karibu sana tu kama una swali lolote kuhusu New Vine Gloryland Church, right? Ni hivyo?
New Vine Church Gloryland.
New Vine Church Gloryland. Kama una swali basi karibu sana tushirikiane kwa pamoja hapa ili tupate kujifunza mengi kutoka New Vine. Mbarikiwe sana Star TV, ubarikiwe mchungaji. Swali langu kwa mchungaji, makanisa yamekuwa mengi sana. Je, ni siku za mwisho zinakaribia ili watu wote wasikie neno la Mungu kila kona, ili siku ya mwisho itakapofika tusipate sababu ya kuwa hatukusikia neno la Mungu? Naitwa Yusufu Ibrahim, nipo Mpwapwa, Dodoma. Yeye anauliza makanisa yamekuwa mengi. Okay, naitwa Lamek Joel John, niko Sumve. Nawapongeza hawa wachungaji wanaofungua makanisa. Lengo ni mtazamo chanya wa jamii kutoka pabaya kwenda pazuri zaidi. Huyu anakupongeza huyo kutoka huko Sumve. Benedeti Severin toka Bukoba, nampongeza mchungaji kwa maelezo yake mazuri kuhusiana na malengo ya kanisa letu jipya la New Vine Church. Bila shaka huyu ni mtu wenu. Kuinua kizazi kipya kitakachomuinua Mungu katika zama zetu. Asante sana. Huyu anasema barikiwa sana mchungaji Lignas Jafet by Geoffrey Joshua kutoka Ngara huyu. Naona huyu amekuona. Nicolo Liondo, naitwa Yohana Obedi Nkurusi. Vipi ushirikiano na madhehebu mengine? Mnashirikiana vipi kuhusiana na waumini? Mnawapata wapi? Nafikiri amegusia kidogo swali ambalo nilitaka kuuliza pia kwamba dhehebu linapofunguliwa na lazima pia liwe na mahusiano na madhehebu mengine. Pengine nyinyi mnashirikiana vipi na madhehebu mengine? Ushirikiano wenu uko vipi na madhehebu mengine?
Yeah, uhusiano wa madhehebu ni sana vile ambavyo mtu huhusiana na watu. Na mtu akuchagulia, yani urafiki, mnapokuja kwenye urafiki, mfano mtu na mtu mnapokuja kwenye urafiki, huwa kuna vitu mnakuwa mmeviangalia. Ni mapenzi yetu na ni matamanio yetu ya kwamba Mungu atukutanishe na madhehebu ya kuhusiana nao sahihi. Unajua huwezi kuhusiana na kila mtu. Ni kweli wote tuko katika ufalme mmoja na wote tunajenga nyumba moja, lakini tunaposema kuhusiana, hicho ni kitu kingine. Ni ngazi nyingine ya kwenda. Kwa hiyo Unakuta mara nyingi kuhusiana madhehebu na madhehebu inaamliwa na uhusiano wa watumishi wale waliopo katika hilo dhehebu, ambao wao wakishahusiana maana yake dhehebu na dhehebu tayari limehusiana.
Okay.
Ila tunatamani na tumekuwa positive na mahusiano kutoka dhehebu moja na jingine.
Okay.
Hatupingi dhehebu lolote. Naam.
Okay, sawa. Asante sana. Ngoja tuangalie message mbili tatu afu nitarudi kwako hapa.
Naam.
Wilfred John, Bwana apewe sifa. Kiukweli makanisa ya leo yamekuwa ni ya kibiashara, watu wanafuata miujiza na sio neno la Mungu. Hayo ni maoni ya huyo. Anaitwa Clifford Malima. Nimemsikia mchungaji akisema kanisa halisi la Kristo. Swali, kanisa halisi la Kristo tutalitambua kwa sifa zipi? Okay. Mungu akubariki mchungaji wa Mungu. Mungu akubariki na huduma yako. Baitusa toka Mbeya. Asante sana. Huyu anasema nimebarikiwa sana na utambulisho wa huyo mtumishi wa Mungu kwenye maelezo yake, kasema wanafundisha watu kumwabudu uhalisia na kweli. Naomba kujua Mungu ni nani? Okay, naitwa Estomi Mlei wa Moshi, naipongeza sana Star TV. Nashauri watumishi, okay, tuwe na injili, okay, tuwe na ushirika ili kazi ya injili iweze kuenea. Tuache anasema mnyukano na vijembe sisi kwa sisi.
Yeah.
Yeah, kuna hii changamoto kweli kwamba mtu anaanzisha kanisa lakini anakuwa na kama vijembe fulani kuhusiana na kanisa lingine, pengine alikotoka ama hivi na hivi.
Naam.
Vitu kama hivi pia vipo, mtumishi wa Mungu. Nafikiri umekutana navyo.
Yeah. Vipo. Yeah.
Yeah. Na kulikuwa na swali moja tunapoelekea kumalizia, maana naona muda wetu unatuacha kabisa.
Naam.
Kwamba umoja wa kanisa, na umejaribu kugusia kidogo, naona kwamba sisi sote tunaenda mbinguni, tuna Mungu mmoja na tuna Biblia hiyo hiyo na tunamwamini Yesu Kristo mmoja.
Naam. Ndio.
Hivi tuko kipindi kitu kinaitwa yaliyojiri makanisani. Nafikiri ni swali sahihi kukuuliza mtumishi, unaweza ukawa msaada kwamba kwa nini kuna namna kama hiyo wachungaji kunakuwa na vitu kama hivyo, labda fulani hayuko sawa, huyu hayuko sawa, huyu hayuko sawa.
Naam.
Shida iko wapi, mtumishi wa Mungu?
Ya, kama nilivyotangulia kusema, ni muhimu watumishi tujue ni nini Mungu ametuita kukifanya. Mungu hakuita watumishi kuwasema watumishi wenzao. Mungu hakuita watumishi kunyukana hizo ngumi kama mtu aliyetoa comment, kupigana viatu. Sio sehemu ya wito. Hem, tubaki kwenye jambo la msingi ya kwamba kila ambacho Mungu amekupa kukimbia nacho kiwe ndo kitu pekee cha kukimbia nacho.
Okay.
Sio kuanza kugeuka, kuanza ni kitu cha kushangaza. Unakuta mtu anapoteza muda madhabahuni kumuongelea mtumishi mwingine. Kumbuka kuna watu wanakusikiliza, kuna watu wamekuja ili walisikie neno la Mungu liwasaidie. Sasa unawapotezea muda, unapochukua muda kuongelea watu wengine, maana unawapotezea muda, hauwajengi. Mimi siwezi kuja ukanihubiria, uanze kunihubiria habari za mtu mwingine wakati natamani kusikia kile ambacho neno la Mungu linasema. Na naamini ya kwamba kupitia neno la Mungu ndilo litakalonisaidia, sio kunihamishia maneno niliyosikia kuleta sehemu ya madhabahu. Nafikiri ni upotevu wa muda na ni muhimu sisi watumishi ambao tumeitwa katika huu utumishi tubaki kwenye ile jambo la msingi ambalo Mungu katuita kulifanya.
Hivi lengo la Mungu kuruhusu makanisa ni nini hasa?
Moja ni watu wamjue Kristo.
Wamjue Kristo.
Kazi ya kanisa kubwa ni kuleta watu kwa Yesu.
Mtu anaposimama, kwa sababu mtu anaposimama madhabahuni na kuanza kuitumia madhabahu, tumeona wengine wanaenda mbali zaidi mpaka wanajaribu kugusa labda hata viongozi wetu wa serikali kabisa.
Okay.
Hii ni sahihi kweli?
Unajua huu mwito, mtu akipokea wito wa kumtumikia Mungu, kuna vitu Mungu anaweza akatumia. Tumeona hata kwenye maandiko ya kwamba Mungu alitumia watumishi wa Mungu kuisema serikali. Mungu alitumia watumishi wa Mungu kuikosoa serikali mahali ambapo ilikuwa inaenda sivyo. Kwa hiyo Mungu anaweza akatumia viongozi ama watumishi ambao amewatoa kwa ajili ya kulikomboa taifa.
Okay.
Yeah.
Okay, sawa. Basi kama kanisa sasa labda la New Vine Church kwamba nyinyi mmejipanga vipi ushirikiano labda na serikali pia, mambo kama hayo?
Naam.
Kwanza serikali inayoongoza lazima tujipange nyuma yake, kwa sababu ndo mamlaka ambayo Mungu ameweka kwa wakati huu na tunapaswa kuheshimu.
Mm. Mm. Mm.
Maandiko yameweka wazi. Kwa hiyo kwanza tunashukuru kwa ushirikiano ambao serikali imetoa kwenye hasa kwa upande wa taasisi za kidini.
Mm. Mm. Mm.
Serikali imekuwa supportive,
Mm.
imetoa ushirikiano pakubwa, miundombinu inatutengenezea.
Mm.
Kwa hiyo inaturahisishia hata hii kazi ya injili kuendelea vizuri.
Mm.
Kwa hiyo miundombinu ikiwa sawa, na tunashukuru serikali kwa jinsi ambavyo imejitahidi sana kuweka miundombinu vizuri, na kutokea kwenye hii miundombinu kama nilivyotangulia kusema inarahisisha kazi ya injili na watu wengi wanamjua Kristo.
Mm. Mm. Amen. Tukiwa tunaelekea mwishoni kabisa, tumebakiza dakika 2-3 hapa.
Naam.
Tunaelekea mwisho kabisa. Hebu tueleze sasa kwamba mafanikio ya New Divine Church, kwamba New Vine?
New Vine, sorry. New Vine. Yeah.
New Vine NVC.
Au NVC. Yeah.
Mafanikio mlio nayo sasa, mmefikia wapi katika mafanikio?
Kiwango cha mafanikio na
Yaani mmefanya vitu gani ambavyo tunaweza tukaviona kama kanisa?
au unamaanisha maendeleo ndani ya kanisa.
Maendeleo ndani ya kanisa, ndio.
Oh, tunamshukuru Mungu.
Mm.
Hapa Mwanza makao makuu tayari tuna jengo, sehemu ambalo ni property ya kanisa ambao tunakusanyika na tuna hatua hizo za kimaendeleo.
Mm. Mm-hmm. Ndio. Mm.
Maendeleo makubwa pia tumegusa maisha ya watu. Sisi kwetu ni maendeleo ya kwamba kugusa maisha ya watu, tumekuwa tukisikia shuhuda ya kwamba watu maisha yao yamebadilika kutokea kwenye mafundisho ambayo kanisa linatoa.
Mm. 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 Mm.
Sisi kwetu ni maendeleo makubwa sana.
Mm. Okay.
Maendeleo mengine makubwa ambayo tumeona ni maelfu ya watu kuokoka kupitia huduma hii.
Mm.
Tunajivunia kwa ajili ya hizi hatua za maendeleo.
Okay.
Yeah.
Wow, na mpaka sasa mna waumini wangapi nikimaanisha makao makuu?
Makao makuu mpaka sasa hivi tuna waumini takriban 600.
600.
Ndio.
Wow, safi sana.
Naam.
Basi tutaangalia tena maoni mawili matatu afu wakati tunamalizia malizia muda wetu hapa.
Naam. Naam.
Huyu anasema kwa nini kuna utitiri? Nafikiri imerudiwa. Kwa nini kuna utitiri wa makanisa siku hizi?
Labda nilijibu.
Karibu kama unaweza kulijibu.
Yeah. Kwa nini kuna utitiri wa makanisa siku hizi?
Mm. Mm. Mm.
Kwanza sio jambo la kushangaza.
Mm.
Sio jambo la kushangaza.
Mm.
Na inapaswa tunapoona kila mahali pamefunguliwa kanisa, tusimame mahali tupige kifua tumshukuru Mungu ya kwamba Mungu tunakushukuru kwa kuwa kazi zako zinaenea.
Mm. Mm.
Hem tujiulize, tungeishi kwenye jamii ambazo hapana makanisa.
Mm. Mm.
Maanake tungeishi kwenye jamii ambazo kwenye hiyo jamii Mungu hasikiki.
Mm.
Kwa mimi najivunia, I'm very positive, na ni hata nikikuta hapa pamefunguliwa, hapa pamefunguliwa, hapa pamefunguliwa, ni vizuri watu wasikie neno la Mungu zaidi, watu wajengwe katika Mungu zaidi.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo I'm positive with that kabisa.
Mm. Yeah, nilikuwa na swali kidogo, liko si liko kiroho zaidi
Naam.
kwamba makanisa, lengo la kanisa, lengo la Mungu kutupa kanisa ni nini hasa?
Lengo la Mungu kutupa kanisa.
Kutupa kanisa kwamba anaweza kusema kwamba lengo la Mungu kuruhusu haya makanisa ni nini? Yani analenga nini? Mwisho wake ni nini?
Kitu ambacho Mungu amelenga, kwanza tunakitolea kule jinsi alivyomtoa mwanaye Yesu, ya kwamba kupitia yeye watu wawe na uzima milele.
Mm. Mm. Mm-hmm. Uzima wa milele.
Yeah. Kwa lengo la kanisa ni Mungu kutupenda kwamba ametoa kanisa ili watu waupate wokovu.
Mm. Mm. Uzima wa milele.
Yeah, waupate uzima milele.
Mm. Na kama kanisa halifundishi kwa habari ya uzima wa milele,
Sio kanisa sahihi.
sio kanisa sahihi.
Naam.
Kwa sababu kwa nini nimeongea hapo, mtumishi wa Mungu, hivi vitu tunakuwa tunavyo vingi, na hapa ndipo umekuwa ni mzizi wa changamoto hizi nyingi, kama tulivyojaribu kuona pia maoni hapa kwamba kanisa linaanzishwa lakini halielezei kile kiini cha Kristo ambacho umekieleza.
Ndio. Naam. Ndio.
Na nafikiri ndio jibu ile Yohana 3:16 mstari unajulikana sana wa Sunday School.
Yeah. Ndio, ndio. Ndio. Yeah.
Kwamba Mungu alimtoa mwanao pekee ili kila aaminie apate uzima wa milele.
Yeah.
Sasa uzima wa milele hauzungumzwi, na kinachozungumzwa pengine ni miujiza, labda full time.
Haijali ile roho, kama ulivyosema kwamba mnadili na kuchange yule inner man, yule mtu wa ndani abadilishwe ili awe uzao wa Mungu.
Ndio.
Hawashughuliki na hicho, ila wanashughulika na physically, labda unaumwa mguu sawa, ni kitu kizuri kwa haraka haraka ukikiangalia, lakini kama unakomea kuponya mkono halafu roho bado iko kwa adui, nafikiri kuna changamoto kubwa.
Naam.
Sijui hili unalisemeaje mtumishi wa Mungu hapo?
Kwanza ni muhimu tukajua Mungu ni mtenda miujiza.
Kabisa.
Mungu ni mtenda miujiza.
Kabisa.
Na hata Yesu wakati anafanya kazi zake duniani alipita mahali akiombea wagonjwa, viwete walitembea.
Alifanya miujiza.
Watu vipofu waliona, viwete walitembea.
Lakini nina swali kidogo hapo.
Naam.
Unafikiri kwa nini Yesu alifanya miujiza?
Ukisoma kwenye Matendo 10:38 ya kwamba alikuja Yesu ametolewa kwetu akuja kuziharibu kazi zote za yule adui na kuwaokoa wale waliokuwa wameonewa na Ibilisi.
Kazi za adui ni nini?
Ni uharibifu.
Upi?
Uharibifu. Si unajua mission ya shetani. Kuua, kuharibu, kugandamiza watu, vitu kama hivyo.
Uharibifu upi? Okay.
Yeah.
Kuharibu, kugandamiza watu.
Yeah, mwivi haji ili aibe, kuua, kuchinja, lakini Yesu alikuja ili tuwe na uzima tena tuwe na tele.
Achinje. Tuwe na hoteli.
Yeah.
Okay, vipi kuhusiana na, unajua kuna hii hapa kwamba adui shetani anachokilenga ni nini? Afya zetu, ndoa zetu, au anatafuta roho zetu azimiliki?
Yeah, nafikiri ni lengo. Unajua Mungu anatuhitaji tuwe upande wake. Kwa hiyo shetani vile vile naye anapambana kutaka kumiliki watu. Yeah, kwa sababu Biblia inasema utukufu wa mfalme ni wingi wa watu wake. Yeah, kwa hiyo naye anapambana angalau ajitutumie nayo yawe na watu. Yeah.
Okay, basi turudi kwenye swali letu tukalimalizie. Nilichokuwa nataka kukimaanisha tu kwamba mtu akijikita tu kwenye hivi physical alafu asiponye roho, mimi nilichokuwa nafikiri inaweza ikawa ni changamoto kwa huyu mtu. Mimi naamini ubadiliko la kuanzia ndani, lengo ambako Mungu anakutaka kwamba Mungu apate nafasi kwanza kwa ule moyo wa mtu, alafu
Ndio, ndio. Ya kwako, ndio, ndio. Na imekuwa shida mtu wa Mungu ya kwamba watu hawamtaki huyu Mungu ila wanataka miujiza nayo ifanye.
Hicho ndo nilikuwa nakitafuta hicho.
Watu wanatamani miujiza waipate, ambacho ni kitu kizuri, lakini inabidi cha kwanza kiwe cha kwanza. Mpate Mungu, umempata mtenda miujiza. Yeah.
Amen.
Ndio.
Nafikiri pia swala la miujiza kwa mtu ambaye amepokea neno, amefundishwa vizuri, ni sehemu ya maisha yako, kwa sababu neno ni Mungu.
Yeah. Ni sehemu ya maisha yake. Na neno ndo tu ya kuzalisha muujiza.
Kwa Mungu akikaa ndani ya mtu, miujiza inazalishwa hapa hapa.
Akikaa ndani ya mtu, wewe mwenyewe unakuwa muujiza unaotembea.
Asante sana, turudi kwenye kanisa letu hili la tulikuwa tunazungumza.
Ndio.
Hebu sasa tukiwa tunaelekea kumalizia kabisa, umesema maendeleo hayo ambayo mmeyafanya na vitu kama hivyo, labda mna maono gani au na malengo gani sasa kutokea hapa huko mbele? Mna malengo gani kuigusa jamii kiroho, kimwili na labda hata nje ya nchi, si tu Tanzania?
Ya kanisa hili tunaendelea kuomba na tunaamini katika kila hatua ambayo Mungu anatupeleka. Ni matamanio yetu kwamba tufike Tanzania yote, tufike Afrika na tutoke nje ya Afrika. Yeah.
Amen. Labda kama mchungaji wa kutoka katika hili kanisa, una yapi ya kusema hasa sasa?
Naam.
Una yapi ya kusema kuhusu kanisa ili hata mtu anapokusikiliza aseme kwamba nimeguswa, natamani kutembelea New Vine.
Okay. Nikitoka hapa sijasema habari njema nitakuwa sijafanya vema. Watu wa Mungu, ni muhimu tutembee tunajiuliza haya maswali mawili kila mmoja, ninyi watazamaji mnaonisikia.
Amen.
Swali la kwanza ambalo unatakiwa kujiuliza, je, umefika mahali ambapo una uhakika ya kwamba lolote ama chochote kikitokea wakati wote utaenda mbinguni ama utaamka ujikute mbinguni? Hilo ni swali ambalo kila mmoja anapaswa kujiuliza.
Nafikiri nirudie tena hilo swali.
Naomba niulize swali hili na naomba kila mmoja anayetusikiliza alipokee na apate muda wa kujitafakari ya kwamba je, umefika mahali kwenye maisha ambapo una uhakika ya kwamba lolote likitokea utaamka ujikute mbinguni? Hilo ni swali la kwanza ambalo watazamaji wetu wanatakiwa kuondoka nalo leo. Na swali la pili, Ambalo unatakiwa kulijua ni hili hapa.
Mm. Mm.
Je, kukatokea lolote muda huu ama muda wowote ya kwamba umejikuta umesimama mbele za Mungu, utamwambia nini ya kwamba Mungu nifungulie mlango niingie mbinguni?
Mm. Mm. Mm.
Una kitu cha kusema?
Mm.
Na hapo utajikuta kila mtu atakuwa na jibu lake.
Mm.
Mwingine atakwambia mimi nitakaa kimya, Mungu mwenyewe anajua, ataamua niingie ama nisiingie.
Mm.
Yeah.
Mm.
Lakini naomba niwatangazie habari njema.
Mm.
Namna ya kuingia katika huu uzima wa milele ni kumwamini Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Mm. Amen.
Kuipokea ile imani iokoayo.
Mm.
Imani ambayo sio imani ya kichwani, wala sio ile imani ya muda mfupi ya kwamba nipo kwenye shida fulani, sasa ni wakati ambapo namtafuta Mungu.
Mm. Mm. Mm.
Hapana.
Mm.
Ni kuifuata hii imani iokoayo ambayo inatoa uzima wa milele. Na ndio maana tunaona kwenye Yohana, waraka wa kwanza Yohana 4:16 ya kwamba amini amini nawaambieni, yeye aniaminie yu na uzima milele.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ili uwe na uzima milele na uwe na uhakika wa kuingia katika hiyo mbingu ambayo tumepewa kama zawadi bure, ni muhimu umwamini Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Mm. Mm. Amen. Asante sana mtumishi wa Mungu kwa kweli kwa maneno hayo, naamini kuna namna tumeguswa na kubarikiwa.
Naam.
Labda tukiwa tunaelekea mwisho kabisa, hebu unaweza ukatuelezea sasa tena location, mtu ambaye yuko Mwanza, maeneo mbalimbali, kuna wengine wanatokea mjini wapi wapi, kama pengine angetamani kufika pale kanisani, angefika kwa namna gani?
Okay. Okay.
Karibu sana.
Okay, nashukuru kwa hii nafasi.
Mm.
Kwanza tunamshukuru Mungu katika mji wetu wa Mwanza yapo makanisa mengi mazuri.
Mm. Mm.
Kwa kweli tumebarikiwa mji wetu.
Mm.
Na miongoni mwa makanisa mazuri ambayo unaweza ukaja ukalelewa ukafundishwa kweli ya neno la Mungu.
Mm.
Kama nilivyotangulia kusema kwamba tool ambayo tunaitumia kuinua hicho kizazi ni neno la Mungu, sio kitu kingine.
Mm. Mm. Neno la Mungu. Mm.
Kwa hiyo ungetamani kufika kanisani au uko Mwanza unatafuta mahali pa kuabudu,
Mm. Mm.
nitaje location. Kama unatoka katika mji wetu wa Mwanza, ni barabara ya kwenda Buhongwa.
Mm.
Kuna kituo unaweza ukashuka vituo viwili. Kuna kituo cha Mkolani Darajani, unaingia barabara ya Mesa.
Mm.
Ukiuliza tu mahali kuna kanisa kubwa lina rangi jeupe, watakufikisha bodaboda.
Mm. Mm.
Ama ukashuka kituo kinaitwa Furaha.
Mm.
Ukishuka pale Furaha, ukiuliza tu, unaweza ukatembea hata kwa mguu, ama ukiuliza bodaboda wanaokuwepo mahali pale, kanisa kubwa la New Vine maeneo haya liko sehemu gani, watakuelekeza.
Mm. Mm.
Yeah.
Okay, asante sana. Pengine mko kwenye labda YouTube, mtu anaweza kuwafuatilia huko.
Yeah, unaweza ukatufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii.
Mm.
Tupo YouTube, New Vine Church TZ.
Mm. Mm.
Ukifika pale utakutana na mafundisho yetu.
Mm.
Vile vile ibada zetu huwa tunazirusha live, Facebook live, ambapo ukiingia kwenye account inaitwa Pastor Goodluck Kyala.
Okay. Okay.
Pastor Goodluck Kyala, utakuwa unakutana na mafundisho yote ambayo tunafundisha kanisani.
Okay.
Naam.
Asante sana mtumishi wa Mungu, barikiwa sana.
Ndio. Nashukuru sana.
Basi kwa sababu muda wetu umetuacha, nafikiri hapa tutafika mwisho, lakini kabla tujamaliza kabisa, ningependa sasa ufunge kipindi hiki kwa maombi.
Naam. Naam.
Karibu mtumishi wa Mungu.
Okay. Bwana Yesu, pokea sifa, heshima na utukufu. Asante kwa muda ambao tumekuwa katika mazungumzo ya muhimu sana. Ninakushukuru sana kwa ajili ya watazamaji wote ambao wametutazama leo na ambao wamesikia mazungumzo yetu. Ninaomba kile ambacho wamekisikia cha muhimu kikazae matunda kwenye maisha yao. Na wakabidhi wote chini ya ulinzi wako. Tunaomba utulinde, utufanikishe na kutupigania katika jina la Yesu. Amen.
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 Asante sana mtumishi wa Mungu.
Nashukuru sana mchungaji.
Amen, amen.
Naam.
Haya ndugu mtazamaji, hatujafika mwisho, bado tunaendelea. Baada ya dakika 2-3 hapa tutakuwa na mada ya leo. Tulikuwa na yaliyojiri makanisani, tumekuwa na huyo mtumishi wa Mungu kutoka New Vine Church. Hakika tumebarikiwa na tumeona mchango wake na maswali mengi yamejibiwa hapa. Mungu akubariki sana. Kaa hapo hapo using'oke.
Amen.
Usiku